Wangapi anasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Tafadhali tuweke hii mabango chini. Hii mabango tumeona. Tumeona hii mabango. Tafadhali. Mimi nataka niseme Githurai, tumerudi tena kuanza safari kupeleka Kasongo nyumbani. Mimi nasikia Kasongo na Sakaja wamepanga hapa kuja kubomoa mali ya watu ya Githurai. Mimi nataka nikwambie Kasongo, wewe umetuzoea, sisi tulikuchagua, umetugeuka, umekuwa mnyama, huna huruma na wamama, huna huruma na wazee, huna huruma na watoto. Wewe umeharibu uchumi. Sasa ile biashara kidogo imebaki Githurai unataka kuja kubomoa. Na mimi nataka nikwambie Kasongo, hiyo mnakuja kubomoa hapa, mtapatana na watu ya Githurai, haitabomolewa, hatutakubali. Harambee! Harambee! Huyu Kasongo ametuzoea vibaya. Nani aliua Gen Z? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani anapanga kubomoa soko? Nani ameharibu biashara? Nani ametuzoea vibaya? Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Na wale watu wako hapa ya Nairobi, mimi nataka kusema tukipeleka Kasongo nyumbani, huyu Sakaja atangulie, si ndio? Huyu Sakaja ni one term, si one term? Wangapi wanasema Sakaja one term, one term, one term? Harambee! Harambee! Watu wetu msiogope. Huyu Kasongo tumeweka yeye kwa kona. Unajua alitaka kuvunja ODM, akanunua kwa Oburu Odinga na Gladys Wanga na Junet Mohamed, akabaki na ka ODM kadogo. Ile ODM yenyewe, ile ya baba Raila Amolo Odinga, imetoka, iko one term, inaongozwa na Sifuna na Babu Owino. Na huyu Kasongo, waziri anaitwa Murkomen, huyu Sifuna na Babu walikuwa na mkutano Kitengela, ametuma polisi wakawapiga tear gas, akifikiria akipiga watu tear gas watampenda. Wewe Murkomen umekuwa notorious kwa kutumia polisi kuhangaisha Wakenya, lakini vile mmepiga Sifuna, mmepiga Babu, ndiyo mambo yenu imeharibika zaidi, na ndio mtapata shida. Harambee! Hata juzi nilikuwa kwa Inspector General akatuhakikishia ya kwamba mambo ya polisi kupiga mikutano itafika mwisho. Tumeenda na pale Nakuru tukitoka Nyandarua, polisi wakatufungia wakaweka roadblock. Tumekuja kujua polisi wanasema hiyo amri haikutoka kwa Inspector General, haikutoka kwa Deputy Inspector General, haikutoka kwa Regional Commander. Huyu Murkomen anaingilia kazi ya polisi, anapeana order direct kwa polisi ya Nakuru kuzuia mikutano. Huyu Murkomen ndio mwenye goons katika Nairobi, ndio mwenye goons katika Nakuru, ndio mwenye kutumia polisi. Asiende? Murkomen aende asiende? Wangapi wanasema Murkomen aende, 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 aende? Harambee! Harambee! Githurai oye! Mumeamua hamjaamua? Kasongo ni one term, si one term? Wacha nione mkono, Kasongo ni one term. Githurai, mambo ya gavana wa Nairobi mumeamua hamjaamua? Mumeamua hamjaamua? Gavana Sakaja ni one term, si one term? Wangapi wanasema Sakaja ni one term, one term, one term? Harambee! Ya mwisho ndio nipatie viongozi. Sisi unajua tulienda hasara kubwa sana. Tulienda harusi na Kasongo, tukatumia gari ya mtu mwingine, gari ya Kasongo. Kufika kwa mtu akatuambia tushuke. Tumeamua tena, miaka nenda miaka rudi, hatutaenda harusi na gari ya watu. Mimi nikwambie King'ara, wewe utaenda nyumbani, mtaenda pamoja na Kasongo. King'ara aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Wewe utakuwaje? Wewe ni mjumbe.
Unatafuta wakora kuja kupiga watu yako ati ndio ufurahishe Kasongo. Wewe ni bure kama supu ya malenge. Harambee! Huyu King'ara ni bure, si bure? Aende asiende? Wangapi wanasema King'ara aende nyumbani, King'ara aende nyumbani? Wangapi wanasema mjumbe wa Roysambu atakuwa wa DCP? Wangapi wanasema mjumbe mpya wa Ruiru King'ara akienda atakuwa wa DCP? Harambee! Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP? DCP? Wacha tumkaribishe kiongozi wetu, kiongozi wetu hapa Mlimani, former speaker, former attorney general, waziri wetu Justin Bedan Muturi.
GITHURAi oye! GITHURAi oye! Harambee! Harambee! Haya, ndio mimi huyo, na ujumbe wangu ni moja. Nataka nijue kutoka hapa GITHURAi, nchi ya Kenya iko na shida moja. Shida ya Kenya ni kitu mtu mmoja, na huyo mtu anaitwa nani? Ati anaitwa nani? Mtu anaitwa William Kipchirchir Arap Ruto, aka Kasongo, is the greatest existential threat for Kenya. Na ndio sababu juzi mmesikia akisema, tafadhali, tafadhali, tafadhali kijana, ndio akisema ati ako na mbinu ya kupata umaarufu wa kura milioni 2 hadi 3. Mimi nataka kuhadharisha watu wa IEBC. Huyu kijana amepewa nyadhifa anaitwa Sunkuli na Dr. Wanjau wa National, wale wa kupeana kitambulisho, na PS Omolo, lazima waondoe ile MOU wameandika ya kupatiwa kampuni inaitwa Smartmatic ndio waweze kuiba kura ondolewe, ndio hapo Wakenya tuweze kujiamulia mambo yetu vilivyo. William Ruto amepora nchi ya Kenya. William Ruto, kila siku tunasoma asubuhi vijana wa wanafunzi 9,000, 900,000 ati wamekuwa wanafunzi gushi, ati they have been ghosts. Sasa hivyo ndivyo wanapanga kuandikisha wapiga kura gushi, ghost voters. Watu wote ambao wamehusika na wizi wa pesa ya kuharibu elimu, wote lazima wafikishwe mahakamani na hiyo pesa irudishiwe wananchi wa Kenya. We are saying it is not enough to take people to court. You must do recovery. Tunataka wewe William Ruto, ile pesa imeibiwa kwa SHA ambayo Auditor General amesema hajui imepotelea wapi, bilioni 44. Lazima wewe William Ruto na Duale, Aden Duale, mtuambie ni nani ameiba. Wacha kutuambia file umepelekea DCI. Miezi 6 imepita, hakuna mtu hata mmoja amekamatwa. Ni lazima William Ruto na waziri wake Duale na wale wote ambao wanahusika wafikishwe mahakamani. Watu wa GITHURAi, mimi nataka kuhakikishia hivi, kwa ile serikali ambayo tutaunda, William Ruto mkitusaidia tumpeleke nyumbani, lazima pia tumkamate tumpeleke kotini na turudishe hiyo mali ya Wakenya ambayo ameiba. Harambee! Harambee! Nataka kujua.
Ni wangapi wanasema Ruto tukimpeleka nyumbani pia tumpeleke kotini tuchukue pesa yenu?
Nilikuwa mgonjwa, nilikuwa nimelazwa mwaka mmoja, upasuaji mara tatu, lakini sasa chuma cha reli kimerudi kuanza kazi. Kule pwani, United Opposition, Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka na wale wengine wote wamekubaliana nishike ngoma ya kule, niokote kura ya kule kote, niondoe matapeli, alafu tushikanishe kura zote ili tuweze kusonga mbele. Wangapi wanasema hiyo ni sawa? Kwa mikono, hiyo ni sawa? Waende wasiende? Waende wasiende? Na kwa wale vijana wote waliuawa, tunakuja kusema pole. Wakati mwingine tunajipata mahali ambapo sipo, na yale ambayo tulisema tulipoanza siasa tumeona sasa ni porojo, na tumerudi kusema ya kwamba turekebishe pamoja, tusongeshe Kenya mbele. Na mimi nasikia wanataka kubomoa soko yenyu, ni kweli ama ni uongo? Basi wakikuja hapa wasiruhusiwe kubomoa mali ya maskini, si namna hiyo? Harambee! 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 Uchumi ni mbaya, si mbaya? Uchumi ni mbaya, si mbaya? Watu wanakufa ama wakufi? Wanakufa wakufi? Maskini wanateswa, hawateswi? Wakora wameungana, hawajaungana? Basi sisi tumekuja kurekebisha dhambi zote, na mimi nimewaahidi huko Coast, mimi ndio nitashikilia kuanzia Lamu, Taita mpaka kule Msambweni, Lunga Lunga. Mimi nitaunganisha, nilete hiyo debe hapa, tuondoe Sultan Bonoko, tupeleke Kenya mbele. Si namna hiyo? Muko tayari? Muko tayari? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante, makofi kwa Moha. Harambee! Githurai hoye! Sasa niko na viongozi chungu nzima. Huyu Sakaja tunataka aende nyumbani. Tuko na mjumbe wa Embakasi North, Mheshimiwa James Gakuya, anasimama kiti cha gavana wa Nairobi, apeleke Sakaja aende nyumbani. Haya, Mheshimiwa Gakuya, wewe security, hapana weka mvurutano hapo. Weka hii mabango chini, mabango chini, mabango chini. Weka mabango chini.
Haya, haya, haya. Githurai harambee! Githurai harambee! Riggy G harambee! Riggy G harambee! DCP harambee! Kalonzo harambee! Muturi harambee! Mathakaro harambee! Basi leo ni leo, wana Githurai. Leo tumekuja hapa, watu wa Githurai, tuelewane. Kuna shamba Sakaja ameiba hapa ya kiwanja ya shule, na hiyo kiwanja anataka kujenga manyumba. Tumetaka kusema declaration leo hapa kwamba hiyo shamba, kiwanja ya mchezo, lazima irudishiwe wananchi. Hiyo shamba lazima irudishiwe wananchi, na tunasema hawa wawili, Sakaja na Zakayo, yeye wamevalia ngozi ya kondoo na wawili ni chui, na tunasema ile mumepora imetosha, na yenu ni mene mene tekeli. Ukiangalia Kasongo ni kabila moja tu anapea kazi. Ukiangalia kila mahali, waandikashi wa walimu, majeshi, kila mahali hakuna watu wengine isipokuwa kabila moja. Na tunasema serikali ya aina hiyo, hiyo ni serikali ya kiimla, na tunasema serikali hiyo lazima itamatike. Na mimi yangu ni kuwauliza wana Githurai, wana Githurai 10, mujipange. Kama hamutajipanga, mutapangwa, kwa sababu kura lazima tuchukue. Na ningewauliza wale wa soko ya pande ile, Muvukishe kura zenu pande hii ya Nairobi, muokoe Nairobi, kwa sababu Nairobi iko katika hatari. Na ninawaambia wa Nairobi, lazima tujipange kuhamisha Sakaja, kumpeleka nyumbani, na ni kura itamuhamisha. Mimi nataka kuambia mwosho ni moja, na mimi nawaambia safari ni hiyo, mushike Gachagua, twende kazi.
Asante.
Asanteni.
Harambee! Mimi nataka kusikizana vijana. Hatupati sauti vizuri kwa sababu nyinyi mmefunika maspika. Shukeni hapo, shukeni. Hata nyinyi mshuke hapo, mnafunika maspika, ndio hatupati sauti vizuri. Nyinyi mshuke nyote na nyinyi mshuke hapo, ndio hatupati sauti vizuri. Wewe vijana mshuke nyote hapo. Tafadhali mshuke, mshuke hapo. Ni mshuke hapo kwa maspika, ndio mnazuia sauti. Harambee! Sasa mnasikia vizuri? Mnasikia vizuri? Sasa tuko na mheshimiwa wa Embakasi Central, Mheshimiwa Mejja Donk.
Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Mimi nimefurahi na vile Githurai mumetokelezea. Nataka niwaambie asanti, niwaambie muendelee na hiyo barabara, mshikilie hii Gitungati yetu na mshikilie chama ya DCP. Ya mwisho, mimi sina mingi. Nataka niwaambie na niwaulize swali. Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi? Nani anazunguka Kenya akijifanya anawapenda? Kasongo akikuja aende asiende? Aende. Asanteni.
Haya, niko hapo na Mheshimiwa Roysambu, Kamande Mwafrika.
Harambee! Harambee! Ni Kasongo ama ni Gachagua? Ni Kasongo ama ni Gachagua? Gachagua, sawa sawa. Chama yetu ni gani? Chama yetu ni gani? Hebu nione chama watu wa Githurai hapo, DCP, DCP, DCP. Sasa tumesema hivi, Githurai yote ni DCP. Na mnakumbuka Kasongo tulimpea kura akawa president, alafu akasema sisi hatuna akili. Na mimi nikamwambia hivi, umesema hatuna akili, utajua tuko na akili tukifanya wewe one term. Harambee! Aende asiende? Aende asiende?
Asante.
Asanteni sana.
Tuko na mheshimiwa wa CBD, mheshimiwa wa Starehe, the Honorable Mwago, kijana wetu.
Githurai oye! Harambee! Harambee! Kwanza kabisa tunaanza na kushukuru Riggy G, si ndio? Amesikia kilio watu wa Githurai wenye wanabomolewa, amekuja kuwatetea, si ndio? Nyinyi watu wa Githurai, vijana mpo? Vijana fire! Vijana fire! Mnakumbuka wale vijana waliuawa hapa ile wakati wa 2024, si ndio? Si mnakumbuka tulikuja hapa na Babu Owino, si ndio? Sasa next year mwezi wa 8 tarehe 10 tuko na nafasi ya kupiga William Ruto risasi, tumtume Sugoi. Wangapi wako tayari tumpige risasi na Sugoi? Harambee! Harambee! Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, tuko na seneta. Iko seneta gani hapo? Wewe vijana ngoja, wewe. Ni seneta gani yako hapo? Wewe ngoja. Ngoja, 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 ngoja. Wewe ngoja. Wewe ngoja hapo. Ngoja. Ngoja waheshimiwa waongee kwanza. Wewe. Harambee! Wacha tukue na nidhamu. Nyinyi aspirants mngoje. Nitapatia nyinyi nikimaliza waheshimiwa. Wapi maseneta? Wapi Mheshimiwa Kaguchia? Eh? Wapi Kaguchia hapo? Wapi Nyoto? Harambee! Harambee! Wewe ngoja, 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 ngoja. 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 Lazima tukue na nidhamu. Wewe uwe shuka. Tutakupatia nafasi.
Wapi waheshimiwa? Where are the members? Mheshimiwa John Kaguchia kutoka Mukurweini. Maseneta wakaribia hapo. Wewe security, fungua njia hapa ya waheshimiwa. Haya, Mheshimiwa Kaguchia kutoka Mukurweini. Wewe weka hiyo mabango chini, wewe kijana hapo. Weka hiyo bango chini. Hiyo ya Kiambu, weka chini. Weka hiyo chini. Wewe weka hiyo bango chini. Wewe technician, wekea hiyo microphone hapo. Wewe technician, wewe. Wewe weka hiyo microphone on. Hiyo kijana. Huyo kijana huyo akuwekee. Wewe weka hiyo microphone on.
Haya, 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 haya. Harambee! Harambee! Githurai hoye! Githurai hoye! Githurai hoye! Nani mwizi? Nani mwizi? Nani mwizi? Nani aliua vijana wetu hapa Githurai? Nani anataka kutubomolea biashara? Nani ameharibu biashara? Aende asiende? Aende asiende? Sisi tunamwambia Kasongo, hata akitununulia ndege, hata akitununulia meli, hata akitununulia mugithi, sisi tunasema Kasongo ni one. Kasongo ni one. Huyu jamaa anachukua kodi yetu, pesa yetu ambayo tunatoa, anaenda anaifungia pale State House, anaanza kudish out kwa watu mmoja kwa mmoja. Badala ya achukue hiyo pesa aweke kwa hospitali, badala ya achukue hiyo pesa aweke katika mashule. Huyo jamaa tunasema yeye ni one term. Mlisikia vile alienda kule Northeastern akasema wale watu wako na shida ya njaa wanakufa kwa sababu hawana chakula. Yeye akasema anataka kuwajengea uwanja ya 900 million kwa sababu anaangalia tenda. Badala ya kuwajengea damu ya maji, anataka kuweka tenda ya 900 million. Huyu jamaa anatubeba vibaya sana. Na ndio maana tunasema Kasongo ni one term. Ruto must go. Kasongo ni one term. Harambee!
Asante.
Harambee! Harambee! Asanteni sana.
Haya, tuko na huyu mama alikuwa mheshimiwa wa Ruiru. Amejiunga na DCP. Mheshimiwa Emily Gathogo amejiunga na chama cha DCP. Haya, msaidie mama hapo. Na nyinyi security mtusaidie kuclear hapa hali.
Harambee! Harambee! Ala, tafadhali tunyamaze. Tafadhali, kama unashika Riggy G mkono, nyamaza sasa. Mama is back. Mama is back. Mama amerudi. Wangapi wanaona mama amerudi? Mama amerudi. Your Excellency. Your Excellency. Kusimama hapa ni kung'ang'ana. Watu wa Githurai wanakupenda. Wale ambao hamnijui mimi naitwa nani? Naitwa nani? Nawauliza aje? Mlisema nifanye nini? Mlisema nisikize ground. Mlisema nisikize ground. Ndio hapa sasa. Nikae hapa. Nikae hapa. Wangapi wanasema mama akae hapa? Sasa tusikizane. Jimmy, hawa vijana wanyamaza sasa. Mimi nasema aje? Your Excellency, nimezunguka. Nimekaa nikikugoja. Nikasema siku ile utapita hapa Ruiru, nitasimama hapa niseme mimi ni one term. Na sijasema usiku. Mimi Esther Nyambura wa Gathogo nitasimama kiti ya ubunge ya Ruiru constituency.
Hivyo hapana, mimi ni mgeni. Your Excellency, uko na kofia? Uko na kofia unipe? Ana sina kofia. Nivalishwe. Nivalishwe. Ni wangapi wanataka nivae kofia ya DCP? Your Excellency, nipe kofia. Ruiru constituency, mama is back. Nataka kofia. Nataka kofia. Acha nivae kofia.
Wewe fungua hapo, security.
Kofia, kofia.
Fungua hapo.
Kofia.
Wewe.
Kofia.
Harambee.
One term.
Nyinyi security mtusaidie hapa. Nyinyi security, kazi yenu ni gani hapa? Tunasumbuliwa na vijana. Wewe ngoja. Nenda wewe.
Leta, leta, lete.
Kwenda hapo uvalishe.
Lete. Lete, lete.
Mpatie kofia.
Lete kofia. Haya, nivae hii. Nivae hii. Nivae hii. One, two, three. Ah! Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya. Wangapi wamekaribisha Mheshimiwa Kathoka kwa DCP? Mwambieni mama karibu. Mama karibu. Mwambie mama karibu kwa DCP. Chama cha kusikiza ground. Asante sana. Nyinyi security yetu. Wewe security yetu. Kazi yenu ni gani hapa tunasumbuliwa na vijana? Can you clear this place? Na mlete hiyo gasi hapa karibu. Wewe leta hiyo gasi hapa karibu na gari. Na nyinyi security msaidie hapa kuclear hapa. Leta gasi hapa karibu na gari. Na nyinyi security mclear hapa. Leta hiyo gasi hapa karibu. Wewe, leta gasi hapa karibu. Leta hapa karibu na gari. Wewe. Senator Murango. Wewe Senator Murango, wacha hiyo gasi iletwe hapa karibu na gari. Senator Murango. Wewe Senator, wacha hiyo gasi iletwe hapa.
Ametuzoea Kasongo, tutamshenyeta, tutamshenyeta. Kasongo tutamshenyeta, tutamfukuza, tamfukuza. Kasongo tutamfukuza.
Wewe, wacha tukubaliane. Wacha tukubaliane. Mimi nataka vijana wote hapa mkileta fujo hamtaongea. Wewe, wewe toka hapo. Mkileta
Tafadhali umfanyie tafsiri. Sawa sawa. Twĩ hamwe andũ aitũ. Twĩ hamwe andũ aitũ. Wona ndaigua kaũndũ mũkauga, William Ruto twauga, ũthiĩ ũkĩũma. Twĩ hamwe. Twĩ hamwe. William Ruto twauga, ũthiĩ ũkĩũma.
Nĩ ũndũ wa gũtũhenia ta ciana ciaku. Nĩ ũndũ wa gũthũkĩrio ũrigitani. Twaiga ũthiũkio. Na nĩ ũndũ wa kũraga ciana citũ. William Ruto. Asanteni sana Githurai, Bwana Yesu abariki.
Asante. Sasa tuko na wale wanataka viti hapa Roysambu. Na mimi niseme kama wewe hutaki kiti ya Roysambu usiingie hapo. Roysambu constituency, kiti ya mbunge. Tupatie yule anataka kiti ya mbunge. Kiti ya mbunge ya Roysambu. Haya, huyu apande hapo.
Harambee! DCP, mimi kama Mugambi Ndirangu nasimama kiti ya Roysambu kama MP. Asanteni sana.
Haya, nani mwingine wa Roysambu? Haya, wapi wa Ruiru? Mheshimiwa anataka kiti ya Ruiru.
Harambee! Harambee! DCP! DCP! Your Excellency, kwa majina naitwa Sami Onyango na hapa tutakushikilia. Hapa mahali tunasema ndio entrance ya Central, sisi tuko gangari na tuko ground, Your Excellency, na tumeishikilia. Mimi kwa majina nimewambia naitwa Sami Onyango. Na ikifika 2027 King'ara barabara moja mpaka nyumbani bila marehemu. Asante sana, Your Excellency.
Asante. Next. Next for Ruiru. Next for Ruiru.
Harambee! Harambee! Your Excellency, kwa niaba ya wale traders waliochomewa pale Ruiru, ningetaka kukuambia asanti kwa kuwashikilia. Your Excellency, tunasema ni kitu cha aibu sana kwamba mtu aliyepigwa kura na wananchi anawachomea vibanda vyao. Tunasema Simon King'ara 2027 home. 2027 mwisho. DCC Ruiru. DCC Ruiru, tunataka kukuambia tunajua kwamba wewe ndiye unayemwaga hardcore pale kwa kile kibanda kilichomwa. Kwa hivyo DCC tunataka uache interest na shamba ya traders. Asante sana. Majina ni George Muthemba, ninataka MP Ruiru.
Haya, next Ruiru.
Harambee! Harambee! Ma-Gen Z oye! Riggy G oye! Ma-Gen Z oye! Naitwa George Gichuki Jiji, natafuta kiti hapa Roysambu MP. Na Riggy G tunasema kwa sababu hao vijana watakushikilia wakati tutaunda serikali, usiwasahau. Na tunasema ni DCP, chama ni DCP.
Haya, asante. Next. Unasema jina na kitu unataka. Hakuna story mingi. Jina na kitu unataka.
Harambee! Harambee! Angalia mwenzako umwambie zoea mheshimiwa wako wa Roysambu. Majina ni Kelvin Shaban, nawania kiti ya Roysambu.
Asante. Thank you. Next. Unasema jina na kitu unataka.
Githurai oye! Gen Z oye! Mzee Riggy G, mimi nataka nikukaribishe hapa Githurai. Hawa wamama wa hapa Githurai na wazee ndio wamenilea. Walikuja wakakatiwa maji tukasimama na wao. Wakakuja wakakatiwa stima tukasimama na wao. Sasa wanataka kubomoa zile vibanda ambazo ziko huko. Na sisi tumesema hatutakubali. Hatutakubali.
Haya.
Tulichagua mama, tukajaribu mama huku.
Sema jina na kitu.
Haya, tukajaribu mzee. Mimi naitwa Maina wa Chipo, nasimama kiti ya mbunge Ruiru. Gen Z power!
Asante. Thank you. Next.
Gen Z, Gen Z. Gen Z hoye! Gen Z hoye! Kwa majina naitwa Kevin Kiarie Rohio, MP mtarajiwa hapa Roysambu. Na mimi nataka niwaulize aje, Kasongo anasema alileta Nyota Fund.
Mimi kwa niaba ya vijana nataka niwaulize, nyinyi mlipata Nyota Fund? Nionyeshe kwa mkono, nionyeshe kwa mkono, mmepata Nyota Fund? Haya, asanteni sana.
Asante.
Siku za nyani zimefika, Kasongo anaenda nyumbani.
Next. Next. Haya, next.
Harambee! Harambee! Mimi ndio naitwa Joe Kamau. Nataka kiti ya Ruiru MP hapa na chama ya kiongozi wetu hapa Riggy G, na tunasema siku ingine hatutakubali soko zetu, wamama wetu, wazee wetu, vijana wetu wabomolewe, wachomewe. Asanteni sana.
Next.